La kanisa, lakini ulipofika huko ukamsahau Mungu wako. Sasa wewe ni nini unaweza tuambia mbwa we Diana? We chokora wewe, ni nini unaweza tuambia? Hata kwa Biblia inasema hii dunia ni ya mateso, lakini hata nikikwambia unaweza jifanya hujui, na ulienda na kanisa in the name of kanisa. Mshenzo ukajipeleka wapi? Ukajipeleka asylum, you seek asylum, ukaenda kwa refugee, ukaenda ukakaa hapo, we mjinga. Alafu unakuja unaanza kusema eti we made Big Daddy to be a monster. Are you out of your mind, you magawo? Kama kuna mwanamke malaya na ni mwalimu wa malaya ni Diana Rose kwa hii TikTok. Wacheni niwaambie. Kama yeye ni malaya, ni yeye ndo malaya katika hii TikTok. Uchokora ati oh, mi naenda kwa ground. Oh, mi naenda kwa ground. Kwa ground kwa mkundu wa nyanya yako, kwa mkundu wa baba yako, kwa mkundu wa bwana yako marehemu mwenye ambao hujui mahali ulimzika. We msenge nini wewe? We mbwa nini wewe? Ati wewe unataka tukuje tukuamini. Nimekwambia huyo Zubeida, huyo mboches. Huyo Zubeida mboches wako mwenye mdomo mweusi kama kunguru, over kunguru, na huyo mwingine huyo Makena mwenye ambaye hajui matamushi, unaweza fikiri ni mtoto mdogo wa chekechea. Huyo mwenye mdomo mweusi kama scavenger, au ndio uta control hii TikTok, but not us. Hello, not us. Maskini hohehahe. You could have tell us about the journey of your weight loss. We umbo huwezi tuambia because it was an experiment to your body. So hata you know nothing about it. Wenye ambao wanataka tu wanafaa kutuambia journey of their weight loss ni wale wametumia pesa zao. Lakini wewe ni experiment. Wewe uliwekwa tu kwa silabu. Yaani kama ningekuwa naweza kujua daktari, ninge
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pole. Karibuni. Karibuni wapenzi. Jamani, nilikuwa nimehang. Diana ameleta nyama zake za mkono. Diana angekuwa Kenya, yeye na Zubeida wangekuwa wanapiga watu ngeta. Diana akikushika na ule mkono wake huku chini wa kama derere, akikuwekelea hapa kwa shingo, anakunyonga you are kufu dead. Yeye na Zubeida. Alafu Zubeida anapokonya tanki. Anakupokonya handbag. Diana anakimbia nayo. Diana can even boga you with his hands. Anakushika ngeta hii design. Watu wanachukua ngeta na hii mikono. Diana anakushika ngeta na hapa. Nka. Na sasa yeye ndo ameingia hapa, ameoccupy. Ameoccupy my platform with her meat, with her excess meat. Mshenzi yeye. Zenye ambazo alipikia watu. Diana, hautatukataza. Guys, let me tell you something. Tutazoom, tutaingia Zoom. Na guys, nisiposema jina langu kamili, niiteni mpumbavu. Huyu mwanamke ni nini anaweza tuambia? You call anonymous. If wewe ni manginja nginja, unajiamini, mbona ulicall anonymous? Mbona ulicall anonymous wewe mshenzi umbwa wewe? Mbona ulicall anonymous? Zoom tutaingia. Na nimewambia guys, mkae tayari. Hiyo time, hiyo matime tutapiga Zoom whether she likes it or not. Taka taka yeye anatuambia nini? Eti oh, you make Big Daddy to be a monster. Guys, we came here, all of us, we came here, we are adults. Unasikia? Malezi yangu si malezi yako, na malezi yangu sio malezi yako, na yako sio yangu. So wewe ni nani unataka kuja kucontrol mtu? Wewe ni nani? Kama kweli wewe ulikuwa unaweza kucontrol wanaume wasipige wanawake, basi ungekuwa unaweza. Ni madunia ya mateso. Wewe mwenyewe ulipelekwa na shirika la kanisa, ulipelekwa Amerika na shirika la kanisa, lakini ulipofika huko ukamsahau Mungu wako. So wewe ni nini unaweza tuambia mbwa wewe Diana? We chokora wewe, ni nini unaweza tuambia? Hata kwa Biblia inasema hii dunia ni ya mateso, lakini hata nikikwambia unaweza jifanya hujui, na ulienda na kanisa in the name of kanisa. Mshenzo ukajipeleka wapi? Ukajipeleka asylum, you seek asylum, ukaenda kwa refugee, ukaenda ukakaa hapo, we mjinga. Alafu unakuja unaanza kusema eti we made Big Daddy to be a monster. Are you out of your mind, you magawo? Kama kuna mwanamke malaya na ni mwalimu wa malaya ni Diana Rose kwa hii TikTok. Wacheni niwaambie. Kama yeye ni malaya, ni yeye ndo malaya katika hii TikTok. Uchokora ati oh, mi naenda kwa ground. Oh, mi naenda kwa ground. Kwa ground kwa mkundu wa nyanya yako, kwa mkundu wa baba yako, kwa mkundu wa bwana yako marehemu mwenye ambao hujui mahali ulimzika. We msenge nini wewe? We mbwa nini wewe? Ati wewe unataka tukuje tukuamini. Nimekwambia huyo Zubeida, huyo mboches.
Huyo Zubeida mbochezi wako mwenye mdomo mweusi kama kunguru, over kunguru, na huyo mwingine huyo Makena mwenye ambaye hajui matamushi, unaweza fikiri ni mtoto mdogo wa chekechea. Huyo mwenye mdomo mweusi kama scavenger, au ndio uta control hii TikTok, but not us. Hello, not us. Maskini hohehahe. You could have tell us about the journey of your weight loss. We umbo huwezi tuambia because it was an experiment to your body. So hata you know nothing about it. Wenye ambao wanataka tu wanafaa kutuambia journey of their weight loss ni wale wametumia pesa zao. Lakini wewe ni experiment. Wewe uliwekwa tu kwa silabu. Yaani kama ningekuwa naweza kujua daktari, ningemwambia kuweke overdose na kuache na mapamba huko ndani, uweze kuteseka hii dunia umbwa wewe gasia motherfucker. Lakini nikasahau wewe ni experiment na ilikuwa ni lazima itoke successful ndo watu waweze kuambiwa hiyo surgery ni mzuri. Umbwa. Takataka ya mwanamke. Shenzi. Nilisahau kama wewe ni experiment. Tuambie vile unakaa kwa shelter. Tuambie vile unateseka. Mtu anaikaa Amerika anapikia wenzake nyama. Nyama na ni nyama zake za mwili wake. Wale watu wote mlinunua nyama kwa Diana Rose, mjue mlienda mkanunua nyama ya mwili wake. Ulikuwa unasema uongezi chumvi. Mwili wa binadamu uko na chumvi, hivyo ndo nilisikia madevelopers wakisema. Jamani mimi sikulagi watu, msije mkasema mtu wake na kula watu. Lakini wakati tunamtandika Diana lazima tuweke hiyo. Mimi nilisikia kwa madevelopers wakisema mwili wa binadamu uko na chumvi. Waya kina nani kina mitaratara walikuwa wanasema ati we hiyo nyama ni tamu hata uongezi chumvi. Mlikuwa mnakula ngozi ya Diana Rose. Mlikuwa mnakula ngozi ya Diana Rose. Exactly. Na mkimpigia simu Diana Rose kumwambia umeweka chumvi, anasema there is a way I cook, the way I marinate. You will never add on salt. It is her meat you are eating, my darling. Umekula mwili wa Diana Rose na alikuwa anafikiri atawaroga na huo mwili, lakini alikula huu na hasara juu. Taka taka mbwa wewe. Tap tap hapo the screen basi, fikeni hata kama ni 50K nakula. Nisije kasika mwana mchele. Alafu nakula mgongo wa kuku kama mgongo umekauka kama kumadana. Ndio huu hapa. Hata una nyama. Hata si mgongo. Nilikuwa nakula matako ya kuku. Matako kama ya Diana Rose. Hata nimeshiba. Huyo mama mimi huwa yanikalia didi. Anaangalia nanuka matako, anaangalia nanuka mdomo, anaangalia nanuka kutapika tapika, anaangalia mavi mavi, anaangalia sijui aje. Ati she's guys, Diana Rose, why you ranting? Kwani sisi ni watoto wa huyu mama lakini? Guys, ama tuendeni tukaangalie DNA. Unajua inaweza kuwa sisi ni mama, Diana ni mama yetu, sisi wote. And we don't know. Because the way she's ranting unaweza fikiria yeye ni mama. Unaweza fikiri yeye ni nani? Eh? Zoom piga. Zoom piga mama, piga. Piga simu chokora mkubwa wewe. Kuzoom tutazoom. Kuzoom tutazoom mbwa wewe. Kuzoom tutazoom. Piga. Unaona hiyo effort yenye unapigia mapolisi simu? Hiyo effort ndio ungekuwa umesave zile pesa umeboronga wanawake wenzako. Ungekuwa umejinunulia nyumba huko US ukilipa na mortgage pole pole. Sio mama mkubwa kama wewe unakaa shelter na watoto wadogo. Unakaa shelter na wale wakimbizi wenye ambao wametoka nchi za sijui wametoka wapi. Wamekuja kutafuta greener pastures wapi US. Wewe mama mzima mwenye ambao umekaa over 55 years old, umekaa America and you are living in a shelter, kukaa kona moja na kateni ya red kama ya mganga. Miaka nenda miaka rudi, nimeingia hii TikTok bado Diana Rose ako na hiyo kateni ya red kama ya mganga. Alafu you have the audacity to come and sit down and start addressing us as who bitch. Piga kumanina wewe. Na ukimaliza kupiga hiyo simu mpige mamake Zubeida, mwambie aoshe mtoto wa Zubeida vizuri, maanake nimemwona mtoto wa Zubeida anavaa nguo chafu. Wasikia? Ukimaliza kupiga hiyo simu upige pia bara kwa kina Zubeida na mnunulie mtoto wa Zubeida rubber shoes za ngoma, aache kutembea na funza kwa miguu. Sawa? Na mkimaliza muhakikishe mtoto wa Zubeida hajavaa viraka. Hizo effort zenye ambazo una make na simu ya Big Daddy, hizo ndio effort unafaa uweke kwa mtoto wa Zubeida. Huyo mgondi Zubeida, mwizi yeye, mkoro ndo Zubeida, mshenzi mbwa yeye. Makena yeye ni ngebo. Makena ni menopause. Yeye ako na kijana mkubwa lakini hawezi nitia mimba. Kijana wake labda nimuonyeshe mkundu asimamishe, lakini aniambie nitie kidole, nitie kidole nimwage. Huyo ni mtoto wa Makena.
Mtoto wa Makena ni msenge, msenge, anaambia nitie kidole niamshe. So hata ukimwonyesha mtoto wa Makena kuma ni kazi ya bure. Na mtoto wa Makena ako 29 years old, kijana barubaru, hana hata ndevu kwa sababu amezoea kumwagiwa spams mpaka ndevu zinaotea kwa mkundu badala ya mashavuni, badala kwa kidevu. Mtoto wa Makena ukimwona kabisa kwa kweli anaongea, hata ukiona nipples zake zimedonjona zimesteady, lakini ukimwangalia utasema huyu mwanaume, lakini ndevu hana, lakini kwa mkundu nasikia amejaza mavuzi hivi, manake alimwagiwa matako mpaka ndevu zikasahau kuota kwa kidevu, zikaenda kuotea huko nyuma backbencher ndani ya ex ya nini ya tuktuk. Unajua hiyo mkundu ya mtoto wa Makena ni tuktuk. Mbwa wao ni nani mwingine huyo? Niongeka katika hiyo live yao, ni mcharaze, ni mix them, gather them, ndo wabweke kama maumbo wa koko shenzi. Mtoto wa Makena ni nani asiyeona matako yake? Hata wewe ukitaka kuona mtoto Makena, mtoto wa Makena matako yake utamuona. Kwani nini ataniambia? Oh, sijui Zubeida greener pastures. Which greener pastures? Kuma Makena ndo greener pastures. Anadongoa anywa. Mpaka juzi nilipoteta nikamwambia naleta makastoma ndani ya nyumba. Juzi nimemwona ameenda disco matanga, vumbi kuruka, na kwambia wakurua kwa hapo, wamama mateja wakula jaba wamejaa hapo, wamecheza, wamekatika, wamejaza vumbi kwa mgongo, kisa na maana ni disco mavumbi. Huyu ni nini anaweza niambia nini? Huyu chogo, by the way, acha nipe namba, labda hapa nitapata Azari. Nimepata gift na kuambia wewe naenda kupika kuku tena. Unajua hizi gift zenu ndo zinanilisha. Anasema nini Diana? Niamsheni mori. Anasemaje? Semeni hata kama hajanitusi mseme amenitusi. Ndo niamshe mori. Unajua nasoma comments zenu ki gangster. Nikipita hivi naona moja inapiga amekutusi Mwakio. Na charaza. Mshenzi eti anakuja kutuambia kuhusu Big Daddy. Eh? Ati malaya si matusi, si kwa sababu amezoea kulala na ndugu zake. Kwani unafikiria huyu dada yake huyu anaanza na Enu alikusania nini? Si alikuwa anataka kumsaga. Diana yule ni everything under one roof. Alikuwa anataka kulala na household mzima because aliambiwa na mganga. Msisahau Diana alikuwa mganga. Diana alikuwa anataka kujifanya Kalmanzira US. Na aliambiwa lazima alale na ndugu zake. Hata unafikiri kwa sababu gani dadake anamchukia? Ni kwa sababu alikuwa anataka kumbaka. Yule analala na kila kitu mpaka kisu. Diana si mwenzenu by the way. Yes, amejikubali yeye ni malaya because Diana analala mpaka na kisu. Diana analala mpaka na grater. Wewe unaniambia nini? Diana analala mpaka na ile inaitwaje blender ikiwa iko kwa stima inafanya brrrr. Diana anaingiza mkuma wake hapo ndani analala nayo. So lazima ajiamini, ajijue yeye ni malaya. Kwani wacha nikwambie Diana. Let me tell you something bitch. Hizi streets sio zako, wala si za mamako marehemu, wala si za bradako marehemu, wala si hao watoto wako wenye ambao wanakaa buff buff. Wanakaa ni kama ambaye ni baluni zimepulizwa, wanakaa kama angry birds. Unasikia? Hii TikTok ni ya kila mtu. Wewe haujafaa, wewe haufai kuja kutucontrol, haufai kutuambia chochote. Wewe kama hunipendi, move bitch. Si lazima uniwatch. Unanisikia? Si lazima uniwatch. Na usijifanye ati wewe ndio utakuja kunyoosha Big Daddy. Who the hell do you think you are? Wewe ni nani wewe chokora wewe? Wewe ni nani? Tumekuja hapa kuenjoy ama tumekuja kucontroliwa na Diana? Mbona unataka kujipatia kicheo kenye ambacho wewe mwenyewe haufai hata kukua nacho? Hey, jamani gift asanteni, jamani asanteni. Si eti sioni kwa hizo gift zenye zinashuka. Yeye amerant asubuhi mzima. Alifukuza all the gifters because ya kuomba kwake. Alafu akikuja hapa eti ni kudharau watu maskini, akisema you don't have anything. Me I live in America. Una live in America na kitanda chako kinakaa segemnege. Kitanda cha Diana kenyewe godoro lake halifiki mwisho. Ukilala hivi Falcon inaamka the other side. Ukigeuka hii side nyingine Falcon inakufuata. Tena ukilala kwa Diana vibaya tu umeenda kujikalisha kwa kiti hivi, Falcon inakutandika, inakutana na wewe pa inakupiga. Yaani nataka kuambia ni kwamba Diana alikuwa anaishi maisha maskini. Diana alikuwa anaishi maisha ya uchochole, lakini akikuja huku TikTok ameomba kwa inbox, amepewa pesa na wamama, alafu anakuja kujigamba. Unajigamba, unajigambia nini? Una nini wewe? Kina serikali wako wapi saizi? Wako wapi? Kuna ule demu mwenye ambaye alichukuliwa na Don. Don alisimamiwa gari, by the way, Don alinunuliwa gari mpya. Upo. Na alinunuliwa na one of the women wenye Diana alikuwa na wa brainwash. Don saizi analipiwa rent na huyo mwanamke. Don amepewa constructing whatever ya nini?
Na huyo mwanamke Diana alikuwa anamkula huyo mwanamke kila siku, akimwambia, oh, sijui napeana pads wapi, oh, sijui niko na wanawake gani wanataka pesa, oh, sijui nini. Kumbe ni pesa zake mwenyewe anajiombea dollars 500,000 ya Kenya, hata ni 600,000 tukiconvert dollar with Kenyan money, hiyo inafika 600,000 Kenyan shillings. Huyo mwenye ambaye unamtaja left, right and center, uwivu ni kwamba alitoka katika mikono yako na saa hizi hakuji kwa mikono yako, ndo maana uko na uwivu. Wewe ni mtu wa kuongea kuhusu nyege, wacha sisi wenye ambao tukitaka mboro tunatombwa, unlike you wenye ambao una fake mpaka una fake uko na ujauzito, yani tuone umetombwa na kutombwa utaonea view. Sasa utakuwa unajitia vidole mpaka iko kidole chako cha katikati kitengeneze shape ya mboro, lakini mboro utaionea view. Sasa ni nani anaweza lala na mtu kama wewe unakaa kama goigoi? Ni nani anaweza lala na mtu kama wewe mwenye ambao una mapengo? Anza kutengeneza hayo mapengo yako, hata kama ni kwenda kuwekwa artificial gums, uende uwekwe artificial gums, angalau ukismile mwanaume ana nyonji. Si ukismile anafikiri analala na great great grandmother. Motherfucker, umbo we malaya msenge umbwa chokora. Motherfucker, umbo we malaya msenge umbwa chokora. Kim, hebu niletee maji ya kunywa nisikuje nikafa hapa kwa sababu ya kucharaza kengine hapa cha shenzi. Yeye ndo anakuja kutuongelesha, anatuongelesha kama huyo mbwa yeye. Ongelesha kama nani? Anatuongelesha kama nani? Guys, hata nyinyi wenye ambao mna control na Diana najua ninashangaa. Kwani you guys you're small kids? Hata mimi sifai kuwa control. Guys, you came here as an adult. You are using your phone, bro. You are on your own. Lakini Diana anataka kutuonyesha ni kama ametuweka katika nyumba moja, anatusomea sisi kama watoto wake. Does it even make sense, guys? Let us be honest. Let us be honest. Babyface, go and ask your great grandmother about that. Kama ni old matusi, you're not supposed to be here. Ungekuwa ume nini? Ume swipe. Karambe mkundu wa Diana. Sawa? Wacha nikuwekee hapa juu. Unataka kuwa recognized. We umbwa, shoga. Unajiita babyface na uko na sura imegwaruzika, unaweza fikiri ni sandpaper. Shenzi type, malaya, kuma mako, mtukaneni matusi makubwa makubwa. Kama na watoto, mix them, gather them. Unajiita babyface hata una haya, uko na low self esteem mpaka chokora unajiita babyface. Call your real name, bitch. Call your real name. Umbwa wewe. Umejuaje ni old matusi na unajiita baby face? You must be old face, not baby face. Umejuaje matusi yangu ni old kama wewe sio old? Jite old face, wacha kujiita baby face. Malaya, mkundu wa baba yako, mkundu wa mamako uliooza, mkundu wa mama yako umechanganyikana na feces za Diana Rose. Bloody bastard, malaya kiwete. Kuma kibuyu ni kuma ya mama yako yenye ilikuzaa ikakuleta duniani. Katombo na baba yako huko kazae watoto wenye ambao wako mataira, wenye wanatoa mate kama mkundu wa Diana vile unatoa mate. Mkundu wa baba yako kama vile marehemu bwana Diana mwenye alishindwa kuzikwa. Motherfucker, malaya wewe, mtoto wa mbwa. Mama yako anatombwa na kuni za moto na baba yako anafirwa na chupa zenye ambazo zimepasuka pasuka. Baba yako anatombwa mpaka figo zake zimevurugika. Unaweza fikiri amekunywa pombe, anaenda dialysis kwa sababu ya kutombwa, lakini si sababu ya pombe. Kumanina, kumanyoko, kumandengele. Usijaribu kuniletea hapa kuma ya mamako na usinishautie mimi. Usifikiri mimi ni kipofu kama mkundu wa baba yako. Motherfucker wewe. Baba yako anaenda dialysis kwa sababu ya mboro. Wengine wanaenda dialysis kwa sababu kidney zao zimefail of alcohol. Wewe baba yako zimefail because of spermatozoa. Baba yako amejaza kidney zake spermatozoa mpaka kidney zake haziwezi kubreathe well, mpaka zinaenda zinafanywa dialysis. Shenzi type, mkundu wa baba yako wewe, mwanaharamu mjusi kafiri. Block na utoke hapa. Mama yako mkoshi mzozo, kuja na picha yako ndio tukutambue. Kumamako umbo na una hata levels. Gasia, god damn it, idiot. Shenzi type, mkundu wa nyanyako. Wow. Figo mbwa. Oh, usiniletee wewe. Unafikiri mimi ni babako? It is not about you, bitch. Imbecile. Katombo na babako huko niletee mataira. Nikuje niwapige mangoto. Shenzi. Thank you guys for the gift. Huyu ananiletea nini? Karame mkundu wa Diana Rose huko, sijaribu kuniletea hapa. Nilikuita.
Mshenzi ati baby face. Ukiona watu wanajiita ma baby face wako na low self esteem. They look ugly. Ugly. Uso wenye wake anaweza ikaua uso wake chini ukasugua nayo magamba. Mjinga. Shenzi ye. Tuendelee, tuko part 2. Niko kazi nitakutumia najua. Ni how much? Guys kidogo, guys tap tapuni. God damn it. Takataka hii ya mwanamke ati anakuja kutucontrol. Sisi watu tumeshinda, tumekuja hii TikTok to enjoy. Ati Diana Rose anatukalisha kikao akituambia ati tumebuild monster on someone. Na yeye mwenyewe she's a monster tu. Hello. Anakutumia. Sai sai. Ngoja nimtumie Neema pesa, amenunua nazi. Si Neema kwa kwao. He, ati Diana anakuja kutu control. Toeni ujinga wenyu hapa. Neema. Guys, a minute. A minute. M-Pesa. Unasikia wewe? Diana, niko na wewe. Hey. Ati mtu, ati kimama kinakuja kutusomea. Unasomea nani we msenge? Unasomea nani? Hey, ngoja kidogo. Hii hapo mbona ina hang? Hey, niko kazi. I'm done. Done. Sorry for any inconvenience. Boss, usinifute kazi. Eti boss usinifute kazi. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Guys, tumekuja hapa sisi kama watu wazima. Wewe umekuja maybe unataka kuja kusikiza lives za watu. Wewe umekuja kucheka. Wewe umekuja kufanya nini? If I'm not your friend, unashughulikaje na mimi? Unashughulika na mimi aje? Ati Diana Rose want us to turn against Biggie. By the way, for your information, tutazoom. Na pesa iko ready. Na tukimaliza Biggie tunamlipia rent. Akae kama king and queens. Awatombe wenye wanataka kutombwa. Jamani wenye mko Kenton, I mean uko unaitwaje huko? Hiyo mahali Biggie huko. Ukitaka kusafirisha kuma yako kutoka Ujerumani to Biggie's house, it's okay. Because we want, like, tumeketi chini sisi kama katiba. Tukasema tumlipie 6 months. Watu wakakubaliana hiyo 6 months. Kukatokea dem mwingine akasema anaongeza 3 months. So hizo ni 6, 7, 8, 9, 9 months. So mwingine aje aongeze tufike 1 year ndo Biggie awatombe vizuri. Ai, kwani shida iko wapi? Kama mtu ako blessed, ako blessed. Bro, katiba ni katiba ama ni kikundi ama ni kiwots? Mimi nimeingizwa. And I'm not kidding. Mimi najua ni mdaku. Hata nikiangalia hivi labda nitakuta wameni delete. Waliniambia nisiseme lakini committee wananiambia nisiseme lakini nishasema. Hata nikigeuka hivi najua nitakuta nishatolewa labda kwa group. Ni mkinitoa naja kuwataja nyote majina wenye mmetoa pesa. Kwa hivyo mniachie hapo hapo. Lazima nije niambie watu wangu venye kunaenda. Lang'ata prison ikikuja tukienda, my darling, tutaenda na tutamaliza sentence yetu. Hatutakaa milele. Sawa? Tutamaliza sentence na tutatoka. At least mimi sitaacha watoto nje. Sawa? Thank you. Lang'ata prison inaningoja. Yes, inaningoja. Vile vile Lea Dubs aliniambia hivyo hivyo Lang'ata inaningoja na akakufa kabla hiyo Lang'ata haijafika. Sawa chocolate, una ingine ya kuongeza? Mnafikiria nyinyi matakataka mnaweza kuja kunistua?
Ati Lang'ata prison. Chekesha. Yes, mlikuwa mnasemaga fulani atanifunga, fulani atanifunga. Tunaenda nalo vile inafaa. Kama Lang'ata prison inaningoja, nitaenda hiyo Lang'ata prison, nitamaliza sentence yangu malaya na nitatoka. Lakini angalau mimi sitaacha watoto wangu nje wakiteseka, watakuwa wako kwa nyumba ya kwao. Upo. Thank you. Unafikiri mkiniambia Lang'ata naogopa? Siogopi. Unakuja wewe mwenyewe unaniogopa. Huwezi ni face ukaniambia Lang'ata prison inaningoja with the right account using a pseudo. Umeenda uka follow watu wawili wakakufollow ndio ukuje uniambie. Haya, ujumbe nimepata Lang'ata prison inaningoja. Na kama si moderator kuhangisha singeona. Engine ni gani mnasema nyi maumbwa, malaya viwete? Nyinyi mnafikiri watu wanaogopa siku hizi? Hivi kwa akili yenu mnaweza kukaa mnafikiri mnaogopa? Na tayari nikitoka Lang'ata naja kutembesha Range Rover Velar yangu. Sawa, niko na Range Rover Velar. Sawa shoga, sawa malaya. Oh yes, thank you. Enzi za kusuliwa zilipita na wakati. Unasikia wewe malaya? Enzi za kustuliwa zilipita na wakati. Tena nakwambia hivi, kuja na real account nikutambue kuma la mamako. Sasa sikiza, nataka wewe unipeleke Lang'ata. Njoo na real account nikutukanie mamako, nikutukanie baba yako. Nikufanyie, unaona kama nitajua picha ya mtoto wako, niende nimuingize mboro na nianike pale ninio Telegram. Alafu sasa wewe ndo nipeleke hiyo Lang'ata. Lakini because you can't, you have to face me with the pseudo. So what can I do to you? Block. Come with your real account nikutukane vizuri. Malaya kiwete. Mnakuja hapa na masudo mnaniogopa. Nimemwambia kama uko na wajiamini, niambie mimi ndo nimekwambia ni Lang'ata prison, na unipe nini picha mtoto wako. Uone kama sitamuingiza mtoto wako mboro. Ndo utajua mimi ni cheese. Wewe unakuja kunitukana mimi na pseudo, unakuja kuniambia mimi na pseudo, unakuja kuniletea mimi ujumbe na pseudo. Niletee with your real account ndo utajua mimi ni nani. Niletee uone kama sitaingiza mtoto wako mboro na nianike hivi, nionyeshe kila mtu ni mimi nimefanya. Taka taka, mnafikiria sasa ni enzi za kuogopa? Mnafikiria sasa hizi ni enzi za kuogopa? Oh, mmekula una hasara juu, nakwambia. Yeah. Nimewaambia mimi msijaribu kuniletea. This time round nimewambia this is 2026. Malaya vibuyu nyinyi. Mnakuja mnataka tuwa bow downie. Mbow downie nyinyi kina nani? Maumbwa nyinyi. Wenye ambao mmeachwa na mabwana, wengine wameolewa na wazee hawezi zaa ni migumba, wamezeeka. Kazi ni kulea watoto wa mabwana wenye ambao waliwakuta nao. Nini mnaweza niambia? Mimi niliwaambia muende mteseke Ulaya. Sikwambia mteseke Ulaya. Mimi I'm living my best life ever. I'm going to drive Range Rover Velar soon. I'm going to enter my palace soon and I'm going to walk like a queen and queens. And then what are you going to tell me, bitch? Yes. Kapunye tumekwambia you will never come and control us, bitch. You are just a non-factor to us. Umbwa hii, ghasia, malaya kiwete, malaya kibuyu. Wewe mwenyewe umeoza, unanuka vumba, alafu unataka tuketi chini tukusikize. Wewe ni nani? Ulianza lini kukua mama yetu wewe, malaya kiwete? Wewe mwenye ambao umefura matumbutumbu kwa mashavu, mshenzi umbwa wewe, ghasia ya mwanamke. Ghasia, god damn it. Idiot. Ati mnakuja hapa na masudo Lang'ata, Lang'ata. Mnafikiri mimi naogopa? Mnafikiri naogopa? Kwani Lang'ata ni ya maumbwa? Lang'ata ni ya maumbwa? Hey, munikome na munitue maumbwa, magasia. You cannot even face me as a woman the way I'm facing you as a woman. You can't. Hiyo nyumba imewakera na nimewambia hivi, watoto wangu hawatapata shida nikiwa hii dunia. Are we together? Yes. Hawatakuja kuomba rent. Never. Because they have their mama's palace. Thank you. Ngoja kwanza hata nipigie Heavens Girl. Nimuulize ako wapi unionyeshe kabro. Kaeni hapo 1 2 2.4. I want you to see my palace. Mnakuja na sudo, mnakuja na sudo. Kwani mna uwivu? Mnakereketwa. Wakukereketwa wakereketwe. Niliwaambia muwesi maisha yenu kutombotombo na wazungu, jumping from this white man to this white man, ati kwa sababu unataka kuambia umeoleka. I swear siku hizi ndoa haithaminiki kuwa mstiriji wa mwanamke. Uko wapi? Uko site?
Niko kwako.
Ah, hebu njoo live mama, utuonyeshe kabro. Njoo dada, wakereka wakukereke. Kaeni Hapo malaya kazi ni kutukanana left, right and center. You don't even build yourself. Kapunye, njoo hapa kumanyoko. Wewe ukikufa unatupwa baharini. Wewe ni mzoga without kwako. Heri mimi nitapata mahali nitastiriwa. Mimi kama Penina Kimeru Mwakio nitapata mahali nitastiriwa na nitapata kwangu. At least watoto wangu watakuwa wakiniwekea maji maua. Wewe umeshindwa kuwekea hata bwanako maua. Ngome ino kidhiti muziti mbwa wewe, umeshindwa hata kumwekea bwanako maua. Kaburi la bwanako limeparara kama socks ya Mwadzige, alafu unakuja unatoa dress hapa TikTok. Unatoa dress kama nani? God damn it wewe. Wewe mwenyewe kaburi la bwanako limemea mashaza, kaburi la bwanako limemea miba, mpaka nyoka zikikosa mahali pa kwenda kujistaresha, zikikosa mahali pa kuotea jua, zinapanda juu ya kaburi la bwanako linaota jua. Umbwa hii gasi, alafu unakuja unatoa dress. Unatoa dress kama nani? That is my palace, bitches. Tunaendelea hapo, watu walikuwa wanapaka paka slabu hapo. Oneni. That is my palace. Chocolate. Lang'ata. Lang'ata prison. Come and see. Yes, hiyo si ya mtu mwingine. Ni ya Penina Kimeru Mwakio. Si ya mtu mwingine. Njoo uone. Njoo. Njoo uone. Hapo ni kwangu. Diana, nionyeshe kwako. Unaishi kwa shelter lakini uko na audacity ya kuja kutu address how to raise Biggie in this TikTok. Biggie mwenye ambaye ni mtu mzima alienda akatombana, akaenda akapata vitu vyake venye alivipata. Unataka tuje kumcontrol? Biggie mwenye anatomba hata kuliko vile kijana wako anaweza tomba mwanamke. Unataka tuje tumcontrol? Una kichaa wewe, una wazimu, una upumbavu, una ufedhuli. Nyoka mla fisi, fisi mla mapaka. Hapo ni kwangu mwenzangu, Range Rover Velar yangu na kadudu kangu hakakanyagi matope. Show them baby, show them, show them what the mama gave me, show them. Zubeida, wewe mtoto wako umempeleka bara kwa mamako, mahali ulitesekea, ndo umerudisha kiumbe chako dhaifu, umekirudisha kwa mamako kikateseke huko, kikienda kimejaa funza kwa miguu, kinakaa kama tangawizi, unakuja kuniropokea hapa. Show me, show me. Akili yako imekupatia nini? Wewe Zubeida, kuma yako imekupatia nini? Diana Rose, wewe na hiyo akili yako unasema uko na akili. What have you done with your life? That is my palace. Hallelujah. Ni mtoto wa Zubeida ni kiumbe dhaifu.
Avieta. Nani?
Hapo ni kwangu.
Sedesha jaza.
Diana Malaya, hapo ni kwangu. That is my palace. Watoto wangu hawatapata shida. Unlike wako wanazurura, wanaenda kutafutiwa nyumba za government ndo waishi. Sio mimi.
Tangu.
Not me. Mimi I'm beauty with brains. Ndo mimi hapa Penina Kimeru Mwakio. You'll not tell me otherwise. Wacha ni mute. You'll not tell me otherwise. Sima, kanifungulie nyumba usimame tu kwa nje. Watu waone paka ndani. Yes. Nitakuwa na wachamba alafu na warabu on your faces like this. Sawa. Diana Rose, we mshenzi, unakuja kutuaddress sisi wenye tumejijengea mapalace. Wewe unazunguka kwa shelter kama mbwa. Stray dog. Unazunguka kama stray dog. Unakuja unatuambia sisi ni kichwa pomblo. Wewe na kichwa yako pomblo, mbona unazunguka na shelter na curtains? Ukihamishwa shelter hii umebeba curtain. Yaani curtain zako zimekuwa slaves wako because you want to prove a point to TikTokers that you're in the same place. Unabeba curtains, unasema hey, curtains zangu za red nisisahau. Unaweza sahau suruale, lakini Diana Rose hawezi sahau curtains zake za red kama za mganga. That is the reality. Oh yes. Shenzi, alafu wewe ndio unakuja kutu address, unakuja ati unatu address, unatuambia sijui big this, big that, big cheta, big what. Umbwa. Guys, that's my palace over there. Wanionyeshe yao kama hiyo. Diana Rose mwenye ambaye ako na akili kushinda nani, atuonyeshe yake. Ombewa alienda kwao, kuna kakama hivi, kumejaa nyasi.
Zimepita hata nini ya nyumba, zimepita hata circumference ya nyumba. Alafu anakuja kuniambia nini? Hii umbwa. Upstairs iko kwa mafudhi yako. Unataka nikuonyeshe nyumba yangu yote ndo nipate manyoka ndani ya nyumba uniroge? Wewe ni nani unaniambia nikuonyeshe upstairs? Upstairs geuka nyuma kwa matako yako ndo nimejenga upstairs huko. Uingie huko ndani. Ukimanage kuingia kwa huo mkundu wako, utapata upstairs zangu zina protrude huko. Wewe hujui kama nimejenga kwa mkundu wako. Sheze. Ati mnakuja mnatuambia ati Diana Rose want to control us. Diana Rose wants to control us. Na yeye mwenyewe anazunguka na curtains. Yaani Diana Rose amezingatia curtain hata kuliko maisha yake. Akienda kiwekwa kona moja, akipewa shelter anasema msikose kuniweka kwa dirisha, because anataka kubandika curtains zake za red kama za mganga, ndo watu TikTok waone ako in the same house. Diana unateseka, uko America. Kama ungekuwa Diana huteseki na Mwenyezi Mungu amekubariki na pesa, ungekuwa unashughulika na vitu vidogo vidogo kama hivi vya Biggie, ungekuwa una mind your own business, but because unateseka you wish hizo pesa tunapea Biggie tukupe wewe, ndo maana unasikia uchungu, ndo maana unashughulika na mambo ya kuhusu. Eti unapiga simu eti hello, people should not zoom, you should block your Zoom. Akiblock Zoom aje? Na Zoom lazima irekodiwe. Kumanina kumanyoko kumandengele umbwa hii. Heavens girl, nikikumute usiunmute na yeko, sitaki uongee. Watu wanasema una kelele. Mute. Nini yake I mute? Evan. Haya, imemute. Kaa hapo. Namuuliza huyo Diana, unatutaga sisi kichopomblo. Zubeida wako mwenyewe anaishi kwa single room, akitaka kukunya usiku anakunya kwa sahani yenye ambayo anakula nayo, anakunya kwa sahani. Asubuhi anatafuta paper bag ya mkate aingize mashonde yake huko, ndo aende atransfer apeleke chooni. Ati ulikuwa ukiniambia Zubeida amekushinda, Zubeida amekushinda. Hiyo chokora yenye ambayo ilikuja usiku mtaani ikijificha, ndo mabeste zake wasimuone, maana alikuwa anajisikia ameenda majuu, yuko Mayolo. Mtu amekuja wanashangaa yuishi kwa single room. Mtu alilelewa Zimmerman, ameenda kuishi Korogocho kwa sababu ya aibu, wale mabeste zake wasimuone, na vile alikuwa anawapapatikia, hey, niko Mayolo, niko Mayolo, niko Mayolo, na aliingia usiku kwa mtaa kitipito asionekane. Wewe unatembea na watu wamechoka na maisha. Kina Zubeida, when was the last time wamekuja huku kwao Junda? When was the last time Zubeida amekuja nani? Makena amekuja Kenya? When was the last time? Hawezi because pesa haitoshi. Akikuja anakuja kwanza kuchoko nini kutombo huko nini Mikindani. Si Mikindani, huko Junda. Ataanza kutombo huko Junda. Ndio maana anakaa. Na mimi niko Kenya, niko very comfy and I'm okay. I'm using my brains. I'm beautiful and I'm using my brains. So Diana, when you're addressing me, nionyeshe hata nyumba yako mwenyewe. The last time I checked Diana, nikikutetea mbwa hii chokora. The last time I checked, ulikuwa unakatalia kwa nyumba ya watu. Yaani mama mzima hata huoni aibu, unaenda kukatalia kwa nyumba ya watu. Miaka yako hiyo yote umekaa Amerika, unaenda kukatalia nyumba ya watu. Unasema you have a right ya kukaa kwa hiyo nyumba, ni yako. Takataka wewe. Wewe unajua bei ya simiti ndio kuja kukatalia nyumba ya watu? Wewe unajua bei ya tiles ndio katalia nyumba ya watu? Wewe unajua bei ya kujenga nyumba ndio katalia nyumba ya watu? Wewe una akili wewe? Imagine wewe unakatalia nyumba ya watu na mimi niko kwangu. That is where we draw the line between me and you, stupid woman. You are stupid. Na wale watu wenye watakusikiza ni wale wajinga pia, wao wamechoka na maisha, ni wale mabwana wao walikufa wakashindwa kwenda kuwazika. Sawa, hao ndo watu watakusikiza, lakini watu wenye akili zao hawawezi kukusikiza. Mtu kama Karembo, nikamwambia msikize Diana Rose, ataanza kukutukana ile ajabu. Yeye mwenyewe Karembo hawezi hata kukusikiza. Oh yes. And it's not an insult. That is the reality. Who listens to Diana Rose? Who listens to a woman mwenye ambaye alienda akafungua matako ya ndugu yake akasema yazumiwe hivi tena, anasema zoom in out in, send it for me. Huyo ni mtu wa kwenda kumsikiza kweli? Mtu mwenye ambaye anaenda kuona packaging ya brother yake.
Huyo ni mtu ako na akili? Mna deal na mwendawazimu, mnaenda kusikiza mtu alienda kusema anataka kuona packaging ya brother yake. Yes, huyu ndo alimseti brother yake kwa everything, mpaka akambengesha, akampandisha kwa kitanda, akampigisha bendova, na hizo video ako nazo. Mpumbavu, mfedhuli huyu mwanamke. Alafu mnaketi chini mnaenda kumsikiza takataka kama yeye. Ana wish, anataka sana kutomwa na Big Daddy, but mbora Big Daddy utaionea view sasa. And for your info, Big Daddy amelipiwa house rent, amelipiwa electricity, amelipiwa maji. Hata wewe sasa, ile siku utafanya surgery, ukatwe hizo nyama zako za kuma kuma yako ile surface ya juu, nitaongea na Big Daddy akutombe. Are we together up to there? Nitaongea na Big Daddy, nitambembeleza akutombe, ndo uache hizo hasira zenye uko nazo. Na nitamwambia Big Daddy avae kondom 10 na ya mbili ni muongezee zikuwe 12 kama wafuasi wa Yesu, ndo asiweze apate ugonjwa wa mafuta. Period. We love our Big Daddy being skinny like that. Anaweza toma Diana Rose akamwambukiza obesity. Diana kuna magonjwa yote ulimwenguni, ako na obesity, ako na sukari, ana elephantiasis, ako na pressure, ako na cholesterol, ako na kila kitu. So we don't want our Big Daddy to get infected by obesity. Period, motherfucker. Sawa? Hivyo ndo nimemwambia. Ati anatuambia ati bado you are rant, cause nataka rant umbwa. Amerudisha majembe store because mamas the mamas. Nimeingia. Wewe niangalia hivi washindwa. Huyu mwanamke nitamfanyia nini? Nitakutomba umbwa wewe, malaya mfedhuli wewe Diana. Mkundu wa nyanyako umbwa wewe. Usijaribu kuja kucontrol hii TikTok. Ukitucontrol jenga palace yako kama hii ndio kuja kucontrol. Unasikia wewe Shondre? Unasikia wewe Mashondre? Umbwa hii, gasia, ngite, kivinu, kitumbulu, chieta, shaize. Niambieni matako kwa lugha zenu, kuma kwa lugha zenu, andikeni hapo chini. Ai. Na wewe Peshi Msau, it is time to say goodbye. We are tired of your shenanigans. Go back to Germany. Umekuja na nuksi. Tumekubali relationship yako na Big Daddy will never happen. We are tired. Go. Ah. Onduch, Olundu Meru. Ngoja nimtafute huyu malaya. Nikisikia yabweka na bweka, naongeza volume. Amesikia mwenye uwanja wake kaingia, kakanyamaza kimya. Shipoto, Punta, Emberere, Pierre Meru, Kabina, Tr, Okusondro, Emberere. Mimi nasoma kiti. Mimi nasoma hizo zote ni matusi tunatukana Diana, si mtu mwingine. Diana, Zubeida na huyo Makena na hizo korokocho zake zenye zinamsikiza. Guys, msikose Zoom. Oh yes. Zoom tukipata, nikipata link nawaambia. Sai sina. I won't lie to you, but if I get the link, I'm gonna tell you. I love this song. Ngoja nitafute hiyo chokora. Na nataka nimkute kirant ndo niongeze mafuta.
Someone sitting on a platform trying to deny something that is clear cut. It's said clear. Streaming Zoom court proceedings on TikTok, on any platform.
On TikTok.
Generally legal. But mtu hataki kukubali. We are having stupid leaders because of
Sikia inasema hivi, streaming Zoom court proceeding on TikTok or any platform is generally illegal and strictly prohibited.
thing Kenyans. Hivyo ndio vile si. Sababu wanataka content.
While may Many court hearings are public.
Sahi, block Yvonne. Usiwahi kuja kuniambia ujinga hapa.
Are public. Photographing, recording or broadcasting them from a video conference is considered a violation, can lead to sijui sanction.
Nilikufanya ukuwe mzima wangu. Haya, akili zangu ziko kwa ujinga all the time.
Mimi nita zoom.
You can't think.
Ngoja niombe hiyo, niambie huyu mtu naomba hiyo link, atafute link faster faster. When it comes to Big Daddy, that is where it is illegal. Wakati akikuja akituambia proceedings za Lady Jacqueline, were we making noise? Were we making noise? I'm asking. Wakati yeye mwenyewe alikuwa anakujaga kutuonyeshaga hizo ninio zake za Lady Jacqueline. That is at saizi kwa sababu ni Big Daddy, cause anajua Big Daddy ataambiwa ni nani alipiga Anonymous. Anaogopa nini? Na Captain Samir exactly. Sasa anaogopa nini? Si alipiga simu? Si tunamjua yeye ni nyoka. Si tunamjua Diana ni shetani. Eh? Mimi waje wanishike. Ni wao hao Amerika waje wanishike. I swear nisipozoom niite mjinga. Ngojeni nipate link, ngojeni nipige simu. Niombe link. Mwenye alinitumia last time nimwambie. Msijali. Link so long as itakuwa nini hiyo? Itakuwa open. Link nikipata na zoom tena vizuri sana. Nita zoom venye inafaa. Fanya bidii tupate link, umesikia? Kwa hivyo koti inafunguliwa 10, kwa hivyo tutapata hiyo link. Sawa. Tafuta hiyo link tuweke. Hata mjui naongea na nani. Tafuta, sawa? Ah, sawa. Ah, okay. Tutapata. Koti inafunguliwa 10. Na ikishafunguliwa tu 10, link iko nje. Oh yes. Ikishafunguliwa tu 10, link iko nje. Oh yes. Na nitazoom. Diana, do your worst. I will zoom. I will zoom. Piga nduru. Gongesha mashavu kwa ukuta. Ikiwezekana nipples zako kazichemshie mafuta ya moto ziingize ndani kwa pan. Kuzoom tutazoom na hakuna kitu utafanya. Nothing you'll do, bitch. Hakuna. 10 koti inafunguliwa. Na ikifunguliwa link napata. Nikipata nawaambia link nimepata. Na nikiingia ni vile tu saizi nikisema hiyo jina yangu anaweza peleka jina yangu kokotini, nikisema wani disconnect. Kwa hivyo naenda kusema jina ingine serious na alafu nitakuja kuambia ni mimi. Okr, thank you. Cause ataenda aseme Penina Mwakio should not join there. Nitaenda nijiite Diana Rose. Naenda kujiita hawajui, naenda sema naitwa, naenda sema Diana Rose Mapumbu. My name's Diana Rose Mapumbu. I'm here for Edwin Awanda. Mkisikia Diana Rose Mapumbu, mjue ni mimi. Mkisikia Diana Rose Mapumbu, mjue ni mimi. Yeah. Hivyo ndo tunaenda na hivyo ndo tutafanya. Mnasikia guys? Eh? Wakati ilikuwa ni Lady Jacqueline, she was okay with that. Kutuonyesha. Ilikuwa imeisha bundle, nimebadilisha. Wakati it was Samir, it was okay. But now because it is Big Daddy, that is becoming illegal. Why you alone?
Unaumwa na vile tunapenda Big Daddy? Why? Why, Diana Rose, unasikia uchungu? Because people are on Big Daddy's side. What is wrong with you, woman? Umemaliza kuchukia familia yako, sasa umeextend kwa watu wenye huwajui. Kuzoom tutazoom. Kuzoom tutazoom, labda tukose link. Lakini kuzoom tutazoom. Diana Rose wants to make you worse to be her. Mtu mwenye ambaye alifukuzwa kwa nyumba ya watu. Imagine Diana anaenda kukatalia nyumba ya wenyewe. Diana anaenda kukatalia nyumba yenyewe ya Muamerika, Mjaluo wa kuoza yeye. Jamani, nimesema Diana ni Mjaluo, siwezi muita Mtaita because si Mtaita. Kwa hivyo nisijaribu kwamba si Jaluo wamefanya nini. Nimesema Mjaluo Diana yeye wa kunuka mavi. Mjaluo yeye wa kuoza. Ndo ameenda kukatalia nyumba ya Mwamerika. Mwamerika amefanya kazi kama punda. Ameenda ameka shelter ili watu wa rent apate pesa. Malaya yule wa kuoza. Hey. Heavens girl, sawa, shuka mama, acha nimshukishe. Guys wenye mmeingia, hiyo ndo nyumba yangu. Hata nilikuwa nimemsahau. Kama mngesema hata singejua. Ngoja niweke nini? Ndo muone comments ama? Ndo muone comments. Ananicharaza, ana nguvu ya kunicharaza. Mshenzi mbwa. Mwambieni nimesema nitazoom. Mwambieni Mwakio, eh? Akipata link atazoom na hakuna mahali ataenda. Na nimewambia jina langu naenda kujiita Diana Rose Mapumbu, ndo mimi. Na hivyo ndo naenda kuandika hapo kwa Zoom. Diana Rose Mapumbu. Afanye kenye anataka kufanya. Ghasia ya mwanamke, umbwa yeye. Wenzake wana meet, yeye hawezi. Hawezi. What does she have? Ya Samir ulituwekea public. Ya Lady Jacqueline ulituwekea public. But when it comes to Biggie, that is illegal. We will do it. And you're not going to do anything, bitch. Unasikia? We are not going to stop it. We are going to support Biggie. Na nimekuambia Eva Kane kama amepata nini? Eva Kane yenyewe hiyo ama ni ya kitambo? Eva K, umepata ni hiyo ama ni ya kitambo? We are going to zoom it. Watu wa America ndo hawata zoom. Cause wao wataogopa. Lakini sisi tuta zoom. Platform yangu ina zoom. Kiingilio ni hatmi. Mniachie hatmi zenyu. Guys, hata sasa naombeni hatmiz. Sasa naomba hatmiz. Lakini when it comes to stand with Biggie, that is when anasema ni ninio. Anasema ni inaitwaje? What had she said? It is a offense. We'll do it. Tunangoja, ni kama koti ishafunguliwa. Cause nimeanza kuona Diana is playing self ndo amemreport Biggie. Of course Diana is witch. Is a witch mwenye ametusumbua hii TikTok. Na siku zote witches huwa hawakufi haraka. Ataishi because anateseka. Nyinyi mnafikiri Diana Rose ana amani? Nyinyi mnafikiria Diana Rose ana amani? Diana Rose ana make kotini kama ni big deal, na yeye mwenyewe alipelekwa koti. How many times amepelekwa kotini? How many times amepelekwa kotini? Diana Rose. Mimi ni kama mnajua mko na link legit, give it to me. Give it to me, baby.
Give it to me, the link. I'm going to zoom it on my platform. Na ni record na Zoom. I will zoom it. Mi si muongo. Mimi si muongo na si muoga. Mimi binadamu mwenzangu hawezi kuniintimidate. Tulikuja hii sote TikTok. Kama sote tuko normal, kama sisi wote tuko the same. Hakuna mtu hapa anataka kujifanya ni high class na wengine ni low class. Tutazoom. Hata hao malaya wanataka wa zoom pia wao. Maumbwa pia wao wanataka kuzoom. Eva K, uko na blink. Eva K, unmute. Eva K, wacha si ufungue tu mic uniongeleshe ni yenyewe cause mimi siwezi pata, labda mkuje kwa inbox. Ametolewa na moderator. Diana Rose, I will zoom. Let me tell you. Oh, no talking auntie. Njoo kwa inbox basi. Njoo kwa inbox unitumie hiyo link ndo niende huko. Kwa hii inbox yangu. Diana, I will zoom. Diana, hautakuja kutucontrol hii TikTok. Wewe sio mama yetu. Hauna cheo chochote kile. Unasikia? Hauna cheo chochote kile cha kuja kutucontrol. Chekeni mpaka mtoe wa ninio, mtoe mabwana zenu makaburini. Chekeni mpaka uende ukazike bwanako mara pili. Kumwexhume sijui ama kuexhume. Uende umfufue huyo bwanako. Bado hamjacheka. Yes. Cheka mpaka mkundu wako utokezee nje, in and out. Auntie sio Eva, I don't care. Mimi bora nipate link. Uzuri mimi niko na mtu wangu mwenye nimempigia simu, mumesikia. Si depend kwa link kwa mtu mwenye simjui, na depend kwa mtu mwenye namjua. Yule alinipa ya kwanza ameniambia koti inafunguliwa saa 4. So relaxini. Na hawa wenye ambao wanaeka link hapa, block them bitches, not mute, block them. Cause hawa nawashuku pia ni waizi. Wacheni kuweka link. Nimekwambia Diana will do it. Diana, I will do it. Thank you dada. I will do it. Diana, ka control kina Zubeida machokora wenye watoto wao wanaokota majani wakitiwa vidole wapi? Uko bara kwa manyanya zao. Utacontrol watu wenye ambao wanalelea watoto na manyanya zao na wako Nairobi kutombwa ovyo ovyo. Wako Nairobi kufanywa malaya. Mimi usijaribu kunifananisha na mwanamke mwenye ambaye ameshindwa kulea kizazi chake dhaifu. Ameshindwa kulea kiumbe chake dhaifu, amekipeleka bara. Usijaribu kuniongelesha. Hata kama unalala chini, unafaa ulale chini na mtoto wako, uteseke na mtoto wako. Hauko Uarabuni, uko mtoto wako kwa nyanya anafanya nini? Because wewe mwenyewe maisha yako yamekushinda. Wewe mwenyewe maisha yako ni segemnege. Wewe mwenyewe maisha yako ni zigzag. Alafu uko na audacity ya kuja kutaka kunishobokea shobo. Sio mie. Oh yes, mimi nimeenda to another level. So Diana Rose, kuzoom tutazoom. Wewe sio mama yetu. Not unless utuambie ulitombwa na mzee Mwakio akakuzalisha mtoto anaitwa Penina Kimeru Mwakio. Hapo nitakuheshimu. Lakini kama wewe ni malaya tu mwenye ambao ulizaa na Okello, mwenye ambao ulishindwa kumzika, hao watoto wako wanono wenye ambao wamejaa mafuta kuanzia juu mpaka chini, peleka watoto gym or else they will have obesity like you. Na hakutakuwa na experiment nyingine, hakutakuwa na experiment nyingine ya wewe kwenda kuwapeleka kama vile wewe ulifanywa experiment kwa America. When your body was being experiment due to obesity, your kids will never get that experiment. So ambia watoto waanze kufanya tizi, waanze kutembea, waanze kutembeza maumbo kwa park, waende watafute kazi za kutembesha maumbo kwa park, wa lose weight, period. Bitch, motherfucker, umbwa wewe. Ghasia ya mwanamke. Unakuja una control nani? We mbwa. Unataka tukuinamie kama nani? Shoga wewe. Usijaribu kutuletea mnuka mavi, mnuka mashonde. Ati wewe unakuja kutuambia about Biggie is a monster. We love the monster in him. And so what? Are you an angel? Mshenzi umbo wewe malaya.
Are you an angel? Wewe mwenyewe hata you don't talk with your family. On Easter, did you even call your family member? One of the family members say hi. Hell to the no. Ulikuja hii dunia peke yako mshenzi wewe. Wewe ulitoka kwa kuma ya Minya Joyce ukaletwa duniani na siblings wako. Have you ever called your sisters uwajulie hali? Hell to the no. Alafu malaya, you want us to bow down unto you. Tukusikize kama nani? Shenzi type. Umbwa. Kimberly. Kim, lete maji. Alafu ende ukaangalie maji. Eh?
Bado anatengeneza pipe.
Ya maji. Sasa tutakosa maji. Yaani ukachukua maji basi lita 5. Hakuna maji kabisa. Hebu nenda. Nisionyeshe video gani? Video ya? Nisionyeshe video ya nani? Ya Diana Rose akikunya porini. Hiyo tutablokiwa. Mama anakunya kwa pori. Mjinga yeye.
Hiyo ni
Ayeyeye. Lete kikombe. Lete ile kikombe tu. Eke kwa fridge. Ndio lete kikombe. Jamani, haya ndo maji. Yaani guinea pig anakunyaga kwa pori. Diana, ulikuja ukatukuta hii TikTok tukiwa watu wazima, huku tuambia tukuje TikTok. Yes, so unataka kutu control wenye ambao tunatumia simu zetu kumanina, eh? Uzoom tu na audio Angolo. Sawa, lakini kuna mtu atanirekodia hiyo video. Ni sawa, no problem. I will kuzoom nayo nitazoom, my love. Kuzoom nayo nitazoom. Kuzoom nayo nitazoom. Uzuri siogopi. Kuzoom nayo nitazoom. Kuzoom nitazoom. Because Biggie is one of us. Kama Biggie alishikwa na polisi na tumeona mpaka sura zao mapolisi wamebeba magruneti. Diana called and say Biggie anapiga pesh as we are speaking. Biggie mwenyewe ameenda kusomewa mashtaka yake asubuhi. Cause kuna wale masijui magistrate wale wa nini wa selini wanakuja wanakusomea mashtaka yako kabla hujapelekwa kotini. Biggie amesomewa mashtaka, amestuka. Eti alikuwa na mstrangle pesh. Imagine Diana saying that. Lies. Pesh mwenyewe alikutwa uchi wa mnyama. Tumeona mnyapu wa Pesh ukiwa wazi, ishara ya kuwa walikuwa wanafanya mapenzi. Diana amesema Pesh was being strangled. Diana akasema huyo Pesh ndo amekuja live ku ask for help. Diana huyo. Yes. Huyo Diana. Diana, ni rekodi vizuri. Rekodi vizuri. Unajua ungerekodi vile bwanako akizikwa, akirushwa kama nguruwe. Ungekuwa at least bwana yako angekufa akiwa ame rest in peace. But now huyo bwanako ni rest in pieces. Alirushwa kama nguruwe. God damn it. Oh yes, Diana, you said it. Ulisema Pesh anakuwa strangled and you said Pesh is the one who contacted you to call the police. That is why Biggie alichukuliwa without kujitetea. Biggie amesomea mashtaka yake asubuhi ya leo kwao, amestuka. Huyu mama ni evil. Naombaga siku moja akule mfupa wa samaki umchoke na asikufe. Umchoke mfupa utoke huku kwa masikio, apate infection yenye ambayo haitaipona. God damn it. Record malaya mbwa wewe, mkundu wa baba yako mzazi, mkundu wa nyanyako, mkundu wa bwanako mwenye alikufa na COVID na ukimwi juu. Shenzi. Hebu nione kama nimetumiwa. Sijaipata, ni mtu tu alikuwa ananiambia. That is what she said.
She's scared because hakusema ukweli. Most of the people huwa wanaendaga ile unasomewa mashtaka asubuhi, mashtaka ya umalaya mwenye ana kama derere excess meat, ndo yeye alienda kusema Pesh is being mwako bleh by Big Daddy. Oya, lete maji, nasikia kiu, lete maji niweke kwa jug. Jug iko wapi? Mbora mwanaume ndo unaitaka hivyo, malaya wewe. Wewe mwenye ambao ulituambia uko na mimba ya twins na hizo miguu zako zenye ambazo ziko na elephantiasis, ulikuwa unaweza kupata mimba kutoka wapi wewe? Ni mwanaume gani anaweza kukulaza chini akutombe? Ulijipeleka mwenyewe kwa motel lying to people, uko na customer. Mshenzi wewe, uketisha room service because ulilipiwa na wale marafiki zako walikuwa wanakulipia room service, na ukasema ni kitombi chako because you made that person to talk so that people can hear it's a voice of a man. Yani mwanamke uko na low self esteem mpaka wewe mwenyewe unajua huwezi lazwa chini na ukafanywa tabia mbaya. Yes. Hey, alifanya waiter akaongea. Waiter ndo alikuwa anaongea. Waiter ndo alikuwa anaongea. Alafu anasema eti ni kitombi changu. Kitombi chako wewe watombwa na nani wewe? Wewe mzoga Walking Dead. Katafute movie za horror uone kama utapata kipaji na kipao uandikwe. Mshenzi umbwa wewe. Ngoja niangalie huyu ako na viewers ngapi. Ati why lie? I will lie till I go to the grave. And you have nothing. You'll do nothing, Nimu. I will lie. Kwako si ni lies. And you are here listening to lies. And you are here listening to lies. Between me and you who is stupid? Between me and you who is stupid? Eh? God damn it. Wewe hakuna mtu atakutomba wewe. Na hayo makasiriko ya kukosa mboro ndo maana yamekufanya umekuwa na hasira. Mwanamke mjane mwenye ambaye ana hasira. Mimi najua ukifika stage umekufiwa na bwana, unafaa ukuwe mlokole. Ungekuwa saizi unatusomea Bible verse, unatuambia vile tunafaa tuishi na watu vizuri, unatuambia vile tunafaa tusongee karibu kwa Mungu, lakini sijaona mjane mwenye ambaye ako na shetani kama wewe. Ai, ukishafika mahali ulitongozwa. Diana alitombewa paka kwa madeski, kwa madawati. Diana alitombwa paka juu ya miti. Hakuna mahali hajapata mkendezi. Alitombewa paka kwa mochwari. Alitombewa mpaka sijui wapi. Yaani alimaliza phrases zote za kutombwa. Akapata mwanamume akamtongoza. Akaolewa. Bwana akakufa. Na bado huyo hajakutetea ujinga. Nimepatiwa nini? Nimepatiwa hiyo link. Ngojeni kidogo. Paka bwana amekufa, ameitwa mjane. Huyo ni mwanamke anafaa kuja keti. Hebu ngojeni muone hiyo nini, ngoja. Nilikuwa nimeenda taptapuni, nimetumiwa kwa hii simu, nilikuwa naisambaza.
Sasa ni gani? Big Daddy anaitwanga Charlie ya Wanda. Niko kwa koti nyingine hapa. Lakini haongei. Diana, mwambieni Diana ni Zoom. Kuna mtu hapa anaitwa. Sasa hii ni nini? Si mnieleze. Hebu ni leave kwanza. Leave meeting. Sielewi. Hebu ngojeni kidogo. Guys, endeleeni kutap tap tusihang, tusianguke. Wache huyu mtu ananitumia message kwa hii simu. We, tusije tukaanguka. Tap tapuni, tap tapuni. Tap tapuni. Bado guys sijaipata. Hiyo ilikuwa ni, ngoja nikuonyeshe. Hii ilikuwa inajitaje? Sasa hii ni gani? Hii haina watu, ni mtu mmoja peke yake, na mimi nimeingia nikachukua wa pili. Unajua nilikuwa nimetumiwa hii. Hii lakini sijui.
Host is not in the meeting yet. Si yenyewe. Subiri nakuja. Okay, sawa. Leave. Yani I'm rooting for you. Mna nyinyi muni gift because I'm going lower with you. Mimi najua mimi ndo nitabaki peke yangu and I'm ready. Mimi ni Nelson Mandela wa Kenya. Nimeambiwa ningoje itakuja, sio hiyo. Yaani ni nyinyi ndo nazurura hivyo kama cheese. Hatumeni atimiz, atimiz, atimiz. It's still 8 wake. Yeah, bado tunangojea mpaka 10. Mpaka nini koti ifunguliwe. Hii hata sijui ni gani walinipatia. Hii waliniambia ni ile koti yako. Ile design ya nikitaka kuongea na huyo Awanda na anaitwa, alafu naongea naye kwa Zoom. Unaelewa, hiyo ndo amenipea. Sasa nimeambiwa nisubiri link ya saa 4. Guys, na nyinyi si mtume atimiz. Hatimiz, hatimiz. Wakereketo huko. Ha, tena bado hatimi 4 mmalize. Haya, money gun, malizeni pia hizi bwana. Kwani sina wadosi hapa 106? Si nyinyi mnachukia Diana? Tupeni gift. Mimi uzuri wangu na mcharaza ndo nikule kutoka kwake. Umbwa yeye. Yes, thank you guys. Gift zozote zile. Mshamaliza na hatimi, ongezeni hatimi zipite kiwango, zipite maelezo. Tuendelee. Alafu muangalie live goal. Kama una hiyo live goal, unatuma ile uko nayo, my love. Hi Alzawal, my sister. Hebu nione. Nakwambia siku hizi na deal na kesi za America. Ni namba za America tu ndo na deal nazo. Thank you, Apple user. Thank you. Huyu sasa ni wa Canada. Hello, hey. Hapa ni chongozi. Because I'm here for a serious business. Hi, hi. I mean, hi. Mimi nataka tu udaku. Saizi nataka tu gist. Nothing more. Thank you, Robai. Guys, tumeni hizo gift, mko 1.6. Fanyeni kama vile wa Nigeria nini screen zao zinaruka. Hata kama ni roses. Rusha, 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 rusha. Usitunyanyase sisi wa chini. Sasa nawanyanyasaje na nyinyi mnabebwa na hii hao wenye wanawatumia gift? Mimi nawanyanyasaje? Si ningetaka kuwanyanyasa ningesema watu wenye ambao wananitumia, wenye ambao wamenisubscribia ndo watasikia hii umbea. Mimi everyone will watch. Too many roses, me I don't mind. Heart me's rose hivyo. Alafu unaangalia pia si lazima utume rose, kuna ile gift ya shilingi moja moja iko hapo pia nzuri unaweza tuma. Alza Wal, my sister. Thank you so much. Nimewambia saizi hapa ni mbaya mbaya. Diana anatueducate kama nani? Eti watu wanasema eti hey, Mwakio ni dwanzi. Yes, wache ni kwe dwanzi lakini naishi kwangu. Huyo dwanzi ambaye sio dwanzi, mwenye anazunguka kwa nyumba za shelter, mwenye ambaye hata hawezi kujikimu kimaisha, huyo ndo mnaweza niambia kitu kwangu. Thank you guys for the gifts. Hakuna kitu mtaniambia. Niiteni dwanzi, niiteni low life, but I have a life. At least God has blessed me with basic needs. I have shelter. I have food. I have clothing. Mi sitembei uchi. Sikosi chakula na niko na shelter. Huyo mwenye ambaye anatu educate, the effort she's using to educate anonymous people wenye hajui, wenye watu wako na maisha yao, yeye mwenye and I'm healthy thanks to God. Thank you Dot kwa kuni remind that health is the best, is number one, then the rest follows. Thank you for reminding me, my darling. Mbona nasikia masikio kama nimeingia kwa ndege? Ama ni bwana Diana amenifanya kiziwi. And I thank God niko na meno yote, nasikia ile buu. Nakwambia tangu niingie kwa Boeing nasikia tu Ni chiwi ifunguke. Oh, I think pia vile niko na tonsils. Ama ni kwa sababu ni maji baridi. I know babies. You know I know everything. Vile tu wanajifanya sometimes. Eh? Auntie, kwani unakata weight kila wiki? You look slimmer than even me sometimes when I wake up I nastukanga. Sometimes nataka kujenga kwa kioo nasema, "Oh my God, my weight is going." Sasa nimepungua, I know. So mami ona kwanza hii nguo nilikuwa nadhania itanitosha, ilikuwa initosha, sasa hii inanitosha. Diana, hii effort yenye unatupatia huku, hao wenye wanaandika hapo kwa comment section eti Mwakio ni dwanzi ama hawa ni madanzi, sijui nani madwanzi. Wao umefanya nini katika maisha yako? Watoto wako wenye ambao ni wasajili wa Kenya, lakini umeenda ukawasajili ukawasarenda kwa US government. You are very stupid. Good. Niko na bungalow. Niko na bungalow. Wenye ambao wananiambia mimi ni dwanzi, wao bungalow yao iko wapi? Starting with the one ati anakuja kutupatia kutueducate. You are educating us while your kids are suffering. You are educating us while you yourself you are suffering in the hands of Americans. Can I show you my bungalow? Show me your bungalow. Show me your bungalow. You are educating us for what reason? Unakuja unatueducate sisi, zile masomo tulisoma we are done, na tukitaka kujisomea we'll read books like the way you read. You read the books. Kwani Diana wewe ni mtoto wa university? Wewe ulimaliza tu form 4. Wewe ulimaliza kidato cha 4 tu. Cause mulizaliwa do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Tena kaanza do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Hivyo ndo mlizaliwa mara tatu ya hiyo do re mi fa. Hao watoto wangapi? Do re mi fa sol la ti do 7 7 mara tatu. Hey. Tena kazi ni kuzunguka na curtain kama mganga. Watoto 20 ngapi? Name them. Hata wengine Diana alikuwa haonekani, lakini alikuwa akitokezea hivi na unono wake alikuwa anaonekana. Baba yake akimkosa tu macho kidogo, sasa hiyo Diana ameenda kutombwa nyuma ya nyumba. Anauliza ako wapi Diana? Anarudi, anarudisha kitumbo chake. Because yeye ndo was the kid mwenye alikuwa na recognizewa kwa familia because alikuwa mnono, buff buff. Eti mnakuja kutu educate. Do you have a house when you're educating us? Do you have a house? Ama utakuwa unaanikwa kwa koti za Amerika ati umekataa kutoka kwa nyumba za watu? Hiyo effort yenye ambayo unatupatia sisi kutu educate na upumbavu wako na ujinga wako na umavi wako, ungejenga hata kama ni nyumba ya box yako mwenyewe, yako mwenyewe ungejenga yako yako ya box. Lakini malaya wewe unakatalia nyumba ya watu kama ni yako, mpaka unapelekwa kotini na Mwamerika. So ungechukua hizo kateni zako utengeneze hiyo tent as you're saying. Unapelekwa kotini na Mwamerika wakati Big Daddy mnampeleka kotini kwa sababu ya mnyapu. Nyinyi wao unapelekwa kwa sababu ya kukatalia kwa nyumba ya watu. Immigrant like you unakataa kutoka kwa nyumba ya mwanaume mwenye ambaye ni holder wa American citizen. You as an immigrant, you can't even feel ashamed of yourself. Alafu mko hapa mnaniambia ati oh, apige au ICE awapigie, apige, we don't care. ICE pia atatoka, ana criminal record yoyote, so hatustuki wala tubabaiki. Big Daddy is not a criminal. Big Daddy is caught in between circumstances of love.
Utajipanga. Yes. Na kwa sababu ako kwa nchi yenye ambayo watu wanadekezwa kama mayai, nyinyi migrants kazi ni kupigia Waamerika simu. Huoni aibu ukienda kuongea na Mwamerika we migrant? You are a migrant whether you like it or not. Kwenu ni hapa Kenya. Hata ukakuwa umeshikilia passport ya Amerika, wewe ni born raised in Kenya, you will still remain as a migrant of United States of America. You will be others. Lakini hata ukiwa others, jituze, jitulize. Umefika America, mind your own fucking business, Diana Rose. Ndio maana utateseka, utaenda kupikia immigrants wenzako nyama, sambusa, marondo, because you are stupid. That is not a mode of looking for money. Ati mimi niende nikatafute kazi ya kupika? Mbona Merupiti apikangi? Mbona Mtaratara apiki? Why you? Mbona serikali apiki? Umbwa wewe. Wewe ndio uko jikoni unapika ukitema mate pu. Have you ever thought of Diana anaweza kutemea mate kwa chakula? Mimi hata Mtaratara nilishangaa, ngoja nimpige Mtaratara nimuulize, siwezi. Namuuliza tu swali. Nataka kumuuliza swali lenye limenikera moyoni. Hi Mark. Sasa baby Niels, thank you. Una anapea blowjob mzee. Ako kazi. Wacha mpaka ikatike. Sawa. Nishapata. Nini link imeingia? Link imeingia venye inafaa. Hiyo imefanya ting. That is the link. Saa 4 imefika kwani? Omnibus ni nini? Wacheni kunitumia hizi za Zoom na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.